Ukarimu, tengeneza bakuli kubwa kabisa la mboga mboga hizi mbichi za salad. Kwa hiyo unaweza ukaweka nyanya, ukaweka karoti, ukaweka pilipili hoho, ukaweka parachichi. Parachichi ni muhimu. Kama usipoweka parachichi, weka nazi. Lakini katika hivi vitu viwili angalau kiwepo kimoja kwa sababu ya kukupatia mafuta mazuri kwa ajili ya kusaidia pale. Lakini pia kitu kingine ambacho hutaki kukisahau, cabbage au mboga mboga yoyote ambayo ipo kwenye jamii la cruciferous. Cruciferous ni jamii ya mboga mboga za cabbage ambayo kuna cabbage yenyewe inaweza ikawa ni ile ya kijani, maana nyeupe au nyekundu, inaweza ikawa ni broccoli, inaweza ikawa ni sukuma wiki, inaweza ikawa ni cauliflower, lakini hakikisha kwamba hivi vitu ni vibichi, usivipike ili uwe kwenye salad. Kwenye hili kundi la mboga mboga za cabbage au cruciferous kuna vitamin ambayo tunaita vitamin U. Imepewa vitamin U kwa sababu ya uwezo wake wa kupambana na vidonda, ulcers. Kwa hiyo ni anti-ulcer vitamin, ndio maana ikapewa vitamin U. Nikulete hapa kwenye dawa ya vidonda vya tumbo. Unawezaje kutengeneza dawa ya vidonda vya tumbo? Unahitaji kuwa na vitu viwili tu. Unahitaji kuwa na manjano, unahitaji kuwa na asali. Hii manjano inamaanisha ile binzari manjano. Kwa hiyo manjano unatakiwa kutumia kijiko kidogo kimoja. Nikisema kijiko kidogo namaanisha kile kidogo kabisa, kile cha chai, kile kadogo kamoja. Alafu pia unatakiwa kuwa na asali kijiko kimoja kikubwa. Asali kijiko kimoja kikubwa. Kwa hivyo asali hii inabidi iwe mbichi. Kwa hiyo unachukua kikombe kimoja cha maji ya uvuguvugu, unaweka mle ndani kijiko kimoja kidogo cha manjano na kijiko kimoja kikubwa cha asali. Alafu unakoroga. Ukishakoroga unakunywa asubuhi kabla haujala, unakunywa jioni, amini mchana kabla haujala, pia na jioni kabla haujala. Kwa hiyo unakunywa mara tatu kwa siku kwa mwezi mmoja. Hebu leo tujifunze kuhusiana na vidonda vya tumbo pamoja na kachumbari. Hili somo nimelipata kwa baadhi ya wagonjwa wangu ambao wamekuwa wakiniambia kwamba wameshauriwa na daktari wao kwamba wasitumie kachumbari au hizo salad kwa sababu wana vidonda vya tumbo, au wasitumie salad au kachumbari kwa sababu vinasababisha vidonda vya tumbo. Sasa leo nataka tuzungumzie hilo swala. Sasa twende taratibu tuone, je, vidonda vya tumbo vinasababishwa na kitu gani? Tumbo kama tumbo lina kuta zake ambazo hizi kuta ni kuta nene, yani kuta nene na zenye uteute mzito kwa ajili ya kulinda zile seli za kuta za tumbo zisiharibiwe. Kwa sababu kumbuka, tumbo lenyewe linazalisha tindikali, tindikali kali kabisa ambayo inafanya kuweza kuua bakteria, lakini pia kuweza kumeng'enya vyakula kama protein, ili viweze kumeng'enyeka. Kwa hiyo vinahitaji protein, tindikali kubwa sana. Kwa hiyo ili kulinda seli za tumbo zisiharibiwe na hii tindikali, hizi kuta za tumbo ziko nene sana. Sasa inakuwaje mpaka hizi kuta zinavunjika na kutengeneza vidonda? Kuna mambo mawili. Kuna jambo la kwanza kwamba ukuta wa tumbo unaweza ukadhoofika na kukawa na vitu vidogo tu ambavyo vinaweza vikasababisha kuta za tumbo ikavunjika. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinasemwa sana ni H. pylori, ambayo hata kama ukienda kupima utakuta wanapima H. pylori. Hawa ni bakteria ambao wanahusianishwa na vidonda vya tumbo. Na kumbuka kwamba H. pylori ni bakteria ambao ni normal flora. Tukisema normal flora tunamaanisha bakteria ambao binadamu huwa anaishi nao tu. Kwa hiyo mimi ninao na wewe unao na kila mmoja anao. Kwa hivyo tofauti tu ni kwamba kuna normal flora ambao kama kukitokea na hali fulani hivi ambayo sio sawa, wanaweza wakasababisha ugonjwa. Kwa mfano labda kinga ya mwili imeshuka au namna fulani, wanaweza kusababisha ugonjwa. Kwa hiyo ni kama hawa H. pylori ambao wamekuwa wakihusianishwa na vidonda vya tumbo. Lakini huenda mimi ninao pia, lakini hawajasababisha vidonda vya tumbo. Kwa sababu gani? Ukuta wangu ule uko imara, uko vizuri. Kwa hiyo haujavunjika kwa sababu ya kitu chochote. Kwa hiyo kumbe kuwa na H. pylori sio kwamba utapata ugonjwa, au kuwa na H. pylori sio kwamba una ugonjwa.
Bali kudhoofika na kuvunjika kwa ukuta wa tumbo ndiko kunakosababisha wewe uweze kuwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Sasa ni vitu gani ambavyo vinadhoofisha kuta za tumbo ambavyo vinasababisha mtu aweze kuvunjika ukuta wa tumbo na kupata vidonda vya tumbo? Kitu cha kwanza kabisa ni msongo. Ukiwa na msongo wowote ule, unaweza ukawa ni msongo wa mawazo ambao unakuwa na vitu vingi huelewi itakuwaje, unakuwa unajiuliza maswali mengi, au unaweza ukawa na msongo wa kikemikali, au kwa sababu labda ya ni sumu nyingi zimejaa mwilini ambazo zinatokana na madawa au zinatokana na chakula au zinatokana na sehemu ambapo unafanyia kazi au vitu ambavyo unajipaka. Nazungumzia hasa kwa wanawake, kuna vitu ambavyo mnajipaka ambavyo kumbuka vinaingia kwenye mwili. Lakini pia unaweza kuwa na msongo ambao tunaita oxidative stress, ambao huu unatokana na vyakula. Umekula vyakula vimemeng'enya, vyakula ambavyo sio sawa, vimemeng'enywa, vimetengeneza hivyo vikemikali ambavyo vinatengeneza hiyo hali ambayo inaitwa oxidation au oxidative stress. Sasa vyote hivi vinasababisha kuongezeka kwa hii kemikali ya msongo ambao tunaita cortisol, ambao hii kemikali ikiongezeka inadhoofisha kuta za tumbo na kuta za tumbo zinakuwa rahisi sana kuweza kuvunjika na kupata vidonda vya tumbo. Na kitu kingine ni chakula ambavyo vina sukari iliyochakatwa. Sukari iliyochakatwa. Hapa sizungumzii sukari ile ya kawaida ya kwenye matunda ambayo ni ya asili. Nazungumzia sukari ambazo zimechakatwa, nafaka ambazo zimekobolewa, sukari yenyewe na vyakula kama hivyo. Kwa hiyo vinaweza kusababisha pia kudhoofika kwa kuta za tumbo. Na kibaya zaidi hapa ambacho huwa nakiona ni kile chakula ambacho kinaliwa asubuhi ambacho kinakuwa na sukari. Tumekuwa na tabia tu ya kuamka asubuhi na kula vyakula kama chapati, maandazi. Na ukiangalia hizi chapati, maandazi zimetengenezwa na unga mweupe, yani ambao umekobolewa, alafu wakaweka bleach ili kuweza kufanya huo mweupe. Kumbuka ngano inakuwa na rangi ya brown. Kwa hiyo mpaka ikafikiwa kuwa nyeupe imefanyiwa bleaching. Kwa hiyo inakuwa ni sukari pure. Na mtu anakula chapati pamoja na chai ambayo ni maji ya moto pamoja na sukari. Kwa hiyo vyote hivi vinaharibu kuta za tumbo. Kumbuka umekaa usiku mzima haujala, na kwa sababu haujala usiku mzima, kuta za tumbo ziko pale zinajiandaa kupata kitu fulani kizuri. Badala ya kuletea virutubisho, umeweka sukari ambayo inaharibu kuta za tumbo. Ukifanya hivyo kila siku kila siku kila siku, ikawa ni tabia yako, inasababisha unapata vidonda vya tumbo. Na kama unauma vidonda vya tumbo, sio rahisi kupona kwa namna hiyo. Na vyakula vingine ambavyo vinaweza vikasababisha ni vyakula ambavyo havimeng'enywi kirahisi. Kwa mfano kama nyama na protini ya maziwa ya wanyama hazimeng'enywi kirahisi. Hizi nyama, protini za nyama, maziwa, vinahitaji kemikali nyingi sana. Ile tindikali ambayo nimekwambia vinahitaji tindikali nyingi sana ili kuweza kumeng'enywa. Kwa hivyo kama ukitumia hivi kwa wingi, vinakusababishia tindikali kuzidi kuongezeka na kuzidi kuharibu zile kuta za tumbo ambazo tayari zimeshakuwa dhaifu. Kuna watu ambao wanasema ukitumia maziwa yanakusaidia kutibu vidonda vya tumbo. Ni uongo, kwa sababu wewe mwenyewe umeona kama kuna protini ambayo inahitaji tindikali nyingi kuweza kumeng'enywa, inakuwaje hii matumizi ya maziwa yaweze kusaidia kuweza kutibu vidonda vya tumbo? Hata siku moja haitawezekana. Badala yake kuondoa maziwa kwenye chakula chako inaweza kukusaidia kupona haraka vidonda vya tumbo. Na vitu vingine ni dawa. Dawa nyingi sana ambazo kuna dawa nyingi ambazo zinaharibu vidonda vinaharibu kuta za tumbo. Na mojawapo non steroid anti-inflammatory drugs, kwa mfano kama paracetamol, hizo ambazo unakunywa hizo Panadol, na aspirin. Hizi kundi kubwa hizi za acetaminophen, hizi ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutuliza maumivu, kwa ajili ya homa, ambazo kila familia Tanzania, Kenya, familia nyingi wanazo. Yaani wameziweka kama vile wameweka kama kwa ajili ya huduma ya kwanza. Kwamba tu mtu akisikia ana homa, kichwa kinamuuma, anakunywa hiyo Panadol. Ni tabia mbaya kwa sababu hizo zinaharibu kuta za tumbo, zinaharibu kuta za tumbo na inakuwa inakuweka katika hatari ya kuweza kupata vidonda vya tumbo. Sasa hebu tuje tuangalie, je, kwenye kachumbari au salad kuna kitu gani? Kwenye kachumbari au salad, kwanza kuna vimeng'enya, ambao hivi vimeng'enya ni vile vile ambavyo vinaweza vikafanya kazi ya kumeng'enya chakula kwenye mfumo wa chakula.
Kwa hiyo hivi vimeng'enya ambavyo vipo ndani ya mmea, kumbuka hapa nazungumzia hivi vyakula vya mmea ambavyo havijapikwa, hivi vibichi vinakuwa na vimeng'enya ambavyo vinasaidia kukimeng'enya kile chakula. Kwa hiyo unapokuwa umekula chakula, kumbuka kwamba tayari mfumo wako wa chakula umeanza kuwa na shida. Mpaka hapa umeshaanza kuwa na shida. Kwa hiyo huenda hata vile vimeng'enya kwa ajili ya kumeng'enya chakula havitolewi vizuri. Lakini unapokuwa unakula vyakula kama hivi kachumbari ambavyo vinakuwa na vimeng'enya vyake, manake vinakuja vile vyakula tayari vina kimeng'enya chake. Kwa hiyo vinajisaga vyenyewe, inakuwa ni rahisi kwa mwili kuweza kusharabu na kupata vile virutubisho. Ni rahisi sana. Na pia kwenye kachumbari au salad kuna madini kama potassium, magnesium, sodium, chlorine, yani madini yote yale ambayo unafahamu. Pia kuna vitamins A, vitamin B, K, E, vyote. Kuna kemikali, mimea, phytochemicals zinaziita, lakini pia kuna virutubisho vingine ambavyo vyote hivi kwa pamoja vinakuwa ni tiba ya vidonda vya tumbo. Vinakuwa ni tiba ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo salad au kachumbari ni tiba badala ya kisababishi cha vidonda vya tumbo. Kachumbari au salad ni tiba badala ya kuchelewesha kupona kwa vidonda vya tumbo. Sasa ni kwa kiasi gani unatakiwa kula kachumbari au salad kwa siku ili kuweza kushughulikia hilo tatizo? Lakini kabla sijakwambia hilo jambo, nikulete hapa kwenye dawa ya vidonda vya tumbo. Unawezaje kutengeneza dawa ya vidonda vya tumbo? Unahitaji kuwa na vitu viwili tu. Unahitaji kuwa na manjano, unahitaji kuwa na asali. Hii manjano inamaanisha ile binzari manjano. Kwa hiyo manjano unatakiwa kutumia kijiko kidogo kimoja. Nikisema kijiko kidogo namaanisha kile kidogo kabisa, kile cha chai, kile kadogo kamoja. Alafu pia unatakiwa kuwa na asali kijiko kimoja kikubwa. Asali kijiko kimoja kikubwa. Kwa hivyo asali hii inabidi iwe mbichi. Ikiwa mbichi ndio inakuwa nzuri. Ili ujue asali mbichi, ukimimina hivi haikatiki katiki, inamiminika moja kwa moja moja kwa moja, hiyo ndio inakuwa ni asali mbichi. Wala usiangalie rangi. Kwa hiyo unachukua kikombe kimoja cha maji ya uvuguvugu, unaweka mle ndani kijiko kimoja kidogo cha manjano na kijiko kimoja kikubwa cha asali. Alafu unakoroga. Ukishakoroga unakunywa asubuhi kabla haujala, unakunywa jioni, mchana kabla haujala pia na jioni kabla haujala. Kwa hiyo unakunywa mara tatu kwa siku kwa mwezi mmoja. Ukifanya hivi kwa mwezi mmoja, bila shaka utapona. Lakini ili uweze kupona kikamilifu, kumbuka mambo yafuatayo. Chukulia mfano umejigonga kidole, ukatumia dawa kwa ajili ya kutuliza yale maumivu ambayo umejigonga. Alafu tena baadaye mchana ukajigonga tena pale pale, ukajigonga tena na jioni ukajigonga pale pale, na kesho kutwa ukajigonga vile vile, asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni, kila siku najigonga, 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 najigonga. Kitakachotokea ni kwamba utakuwa unatumia dawa lakini hazitakusaidia kwa sababu unazidi kujigonga na kujiumiza pale pale. Huo mchezo unakuwa hauwezi kusaidia kuweza kupona. Ni hivyo hivyo hata kwa mtu ambaye anatumia dawa, sawa? Najua mpaka hapo umeshatumia dawa nyingi sana. Unatumia dawa, ile huenda ni formula hii au ni formula nyingine, lakini unatumia pia vyakula ambavyo vinakurudisha nyuma, vyakula ambavyo vinakuharibu. Unatumia protini za wanyama, unakunywa sana maziwa, unakula nyama sana, unatumia hivi visukari sukari hivi vyakula vimekobolewa, hauli vyakula ambavyo viko hai, hauli kachumbari, hauli salad. Ni vigumu sana kupona kwa sababu asubuhi umekula vyakula ambavyo havisaidii, maana yake ni kama umejigonga. Mchana umekula vyakula ambavyo havisaidii, ni kama umejigonga. Jioni umefanya hivyo hivyo, kesho umefanya hivyo hivyo, umefanya hivyo hivyo, halafu unatumia dawa. Bila shaka ni kwamba hii dawa haitakusaidia kwa sababu unazidi kujiumiza kila siku. Jipe muda, tumia hii dawa wakati ukiachana na haya na ukiconcentrate na vyakula ambavyo ni hai, ikiwa ni pamoja na vingine ambavyo kama haujui chakula hai kinakuwaje, unaweza ukabonyeza uka download kwenye link hapo chini. Nimeweka link, unaweza ukafuatilia ukajua jinsi ya kufanya. Lakini kuhusiana sana kachumbari specific, kwa siku unatakiwa kutumia angalau mara mbili, mchana kwenye chakula cha mchana, lakini pia kwenye chakula cha jioni. Kiwango ambacho kinafaa au kiwango cha chini kabisa, angalau uchukue uzito wako uzidisha mara 5, utapata namba katika gramu. Yaani kwa mfano una kilo 60, ukizidisha mara 5 Kilo zako ni 60, ukizidisha mara 5 utapata 300 gramu. Samahani kama hesabu zinakusumbua, lakini hizi ni simple tu. Ila kama hauwezi kupima pima, hauna mzani labda nyumbani, tengeneza bakuli kubwa kabisa la hizi mboga mboga. Tengeneza bakuli kubwa. Usijali kuhusiana na kupima, huenda ikawa ni complicated. Jifanyie ukarimu, tengeneza bakuli kubwa kabisa la mboga mboga hizi mbichi za salad. Kwa hiyo unaweza ukaweka nyanya, ukaweka karoti, ukaweka pilipili hoho, ukaweka parachichi. Parachichi ni muhimu. Kama usipoweka parachichi, weka nazi. Lakini katika hivi vitu viwili angalau kiwepo kimoja kwa sababu ya kukupatia mafuta mazuri kwa ajili ya kusaidia pale. Lakini pia kitu kingine ambacho hutaki kukisahau, cabbage au mboga mboga yoyote ambayo ipo kwenye jamii la cruciferous. Cruciferous ni jamii ya mboga mboga za cabbage, ambayo kuna cabbage yenyewe inaweza ikawa ni ile ya kijani, maana nyeupe au nyekundu, inaweza ikawa ni broccoli, inaweza ikawa ni sukuma wiki, inaweza ikawa ni cauliflower, lakini hakikisha kwamba hivi vitu ni vibichi, usivipike ili uwe kwenye salad. Kwenye hili kundi la mboga mboga za cabbage au cruciferous kuna vitamin ambayo tunaita vitamin U. Imepewa vitamin U kwa sababu ya uwezo wake wa kupambana na vidonda, ulcers. Kwa hiyo ni anti-ulcer vitamin, ndio maana ikapewa vitamin U. Inaitwa vitamin U ambayo hii itakusaidia kuweza kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unapotengeneza salad, hakikisha kwamba unaweka angalau kiasi kidogo cha cabbage au sukuma wiki kwenye ule mchanganyiko wako ili kuweza kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo naamini ukitumia dawa ukatumia na kachumbari itakusaidia kuweza kutibu vidonda vya tumbo haraka sana. Lakini pia hii kachumbari ni muhimu sana hata kwa mtu ambaye haumwi, lakini kumbuka kwamba ni vizuri sana ukazingatia usafi. Osha vizuri kabisa, osha vizuri. Kama unaweza kupata ile sabuni unaweza ukatumia, au kama unaweza ukatumia baking powder nayo pia ni nzuri. Kama umezilima hizi mboga mboga mwenyewe kwenye bustani yako, maana yake utakuwa na imani zaidi. Unaweza ukatumia maji tu vizuri, ukaziosha zikawa safi, alafu ukatengeneza kachumbari yako vizuri sana. Na mimi kwa kufanya mambo haya utafanikiwa, na Mungu amini kwamba anaweza akakutibu, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatupatia kipawa cha afya njema. Na kutakia kupona haraka, na pia kama ni mgeni kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe na share ujumbe huu kwa watu wengine ili nao pia waweze kujifunza. Mungu akubariki.